Watu wote waliotangaza wanasikitika kutangaza kifo cha huyo anayemtangazia, kuonesha kwamba hawakuridhishwa, pamoja na kwamba alikuwa kizee sana huyo mtu, hana tena faida na wao kuwepo, lakini bado wanasikitika kutangaza kifo chake. Sasa sisi mpaka tukakuweko hapa, hii ni nafasi pekee sana hii, nafasi ambayo Allah hampi kila mtu, kama alivyosema Sheikh Abasi hapa, inna Allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Dunia Allah anampa anayempenda na asiyempenda dunia, yaani watu wote dunia wanapewa. Na ukizingatia zaidi wale wasiopendwa na Allah ndo waliopewa dunia zaidi, na leo ndo wanatusumbua mpaka wanataka tuoane wanaume kwa wanaume. Tusipofanya hivyo hawatupi misaada, maana kwamba hii dunia iko kwenye mamlaka yao, wamepewa. Na kwa nini wakapewa kila mtu dunia? Kwa sababu dunia ni kitu, Sheikh ndo alikuwa anasema hii ni duni, duni, dunia hii haina chochote, ili duni. Ndio maana kila mtu kapewa. Allah kuna pahala anasema katika Qur'ani kwamba lau kama hii dunia ingekuwa ina thamani alau ya bawa la mbu, basi kafiri asingepewa hata funda moja la maji. Lakini kwa sababu dunia haina thamani, ndo unaona wale maadui wa Allah ndo waliopewa dunia, waliokunjuliwa mali, na mali hizo baadhi nzuri hawazishukurii, wanazitumia mali hizo kuufisidi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anasema wala yu'ti dina illa liman yuhibbu, dini hapewi isipokuwa yule anayependwa. Waman atahu dina faqad yahabba, na yule aliyepewa dini huyo ndo kapendwa. Sasa nyinyi mpaka mkaona mmesikia tangazo, mkaacha shughuli zenu, mkaona mje hapa, msinzie hapa, mukae hapa. Lau kama ingelikuwa kinaonekanwa hapa hapa duniani kile kinachopatikanwa kwenye mambo kama haya, kwenye kikao hichi, sote tungetamani kwanza, tungejuta kwa nini tumechelewa kuanza, lakini kwamba tungesikitika mbona tunavunja mapema. Lakini kwa sababu Allah kaficha hizi faida za mwahala kama humu, lakini faida ya vitu kama hivi unakuja kuiona wakati unafumba jicho kuelekea akhera, ndo unaoneshwa faida ya muda ulioutumia ovyo, na unaoneshwa hasara ya muda ulioutumia ovyo, lakini unaoneshwa na faida ya muda ulioutumia katika majlis kama hizi. Mpaka faida ndogo ndogo tumeambiwa hapa hapa duniani. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa yatluna alaihim kitab Allah, wanasoma, wanasomeshana, wanadurusishana kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, kama hivi manake. Basi kinachofuatia kwanza, Allah anashusha utulivu katika hiyo majlis, lakini hawaachwi hivi hivi watu, wanafunikwa kivuli cha rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha kwamba wao ni watu maalumu. Lakini pia huwa wanazungukwa na malaika. Kuna katika hii mikutano yetu ya kidunia hii, kuna watu huwa wanakwenda mkutano, wameambiwa utakuwa saa 8, lakini wao saa 2 washafika. Watapigwa na jua pale, joto pale, njaa pale, kiu pale. Lakini kuna watu limejengwa hema kule juu kule, watakuja saa 8, wanakuja kukaa kwenye hilo hema hilo. Wao watakuja saa 8 na watatumia lisali moja tu kuzungumza na nyinyi, lakini wao wanatumia lisali moja ndo waliowekewa lile hema, maana yake hiyo saa moja, lakini wawe ndani ya kivuli. Nyinyi mliofika tangu saa 2 hamsubutu kwenda kusema mazali wenyewe hawajaja hapa, basi alau tukae kwanza mpaka watakapokuja. Hamuna nafasi hiyo. Kwa nini wale wakaekwa pale kwenye ile nafasi ile? Hema limewekwa kabla hawajaja. Mliofika mapema hamruhusi kwenda kwa Kwa sababu ni pa watu maalumu. Sasa hawa nao waliozungumzwa hapa kwamba hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah isipokuwa wanatunukiwa mambo matatu haya, kwa sababu ni watu maalumu waliojiripua wakajitoa muhanga mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi tuulizane kitu kimoja, huu muhadhara una wiki huu unasemwa hivi, niseme nyinyi ndo nyote nyinyi mliosikia taarifa ya muhadhara huu? Kwa mfano nyinyi mliokuweko ndani ya msikiti huu, ama sisi tuliokuweko ndani ya msikiti huu, ndo basi sisi tuliosikia taarifa? Inawezekana sana ikawa waliosikia taarifa ambao hawakuja ni wengi zaidi kuliko nyinyi mliokuja. Mnasemaje? Yaani katika tuliosikia taarifa wengi hawakuja kuliko waliokuja. Sasa nyinyi ndio mjione kama kwamba mliojengewa lile hema lile ambalo hamjafika, lakini hema ishakuwa tayari, na hasubutu mtu kuingia kwenye hilo hema kabla nini hamjafika. Kwa hiyo tumuombe Allah atuweke kwenye ile nafasi ya aliyowapenda akawapa dini. Wale aliyowapenda akawapa dini, Allah atujalie na sisi tuwe tuna mapenzi ya Allah, na ndio maana tukapewa dini. Cha msingi hii nafasi ni kuilinda na kuiengaenga na kuipembejea. Tuko pamoja Waislamu? Kwa sababu tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni nafasi maalum kwa umati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini ikasema nafasi maalum? Sisi umati Muhammad tuna nafasi ya kuzaliwa upya kila baada ya miezi 9 kiimani. Tunazaliwa upya kila baada ya miezi 9 kiimani. Tulivyokuwa katika matumbo ya mama zetu tulikaa muda wa miezi 9, si ndio? Mwezi wa 9 tulizaliwa, au sio? Tulipozaliwa tulikuja tukiwa hatuna dhambi hata hii moja, si ndio? Sasa na kila baada ya miezi 9 tunazaliwa tena sisi kiimani. Maana kama tulivyokuja kutoka katika matumbo ya mama zetu tukawa hatuna dhambi, kadhalika kila baada ya miezi 9 tunafutiwa tena dhambi. Kwa hiyo tunakuwa tumezaliwa upya. Kwa sababu hii Ramadhani ni mwezi wa 9 huu katika hesabu ya miezi ya Kiislamu. Hii Ramadhani ni mwezi wa 9. Sasa mwezi huu wa 9 kila mwaka tunazaliwa tena upya, maana tunafutiwa dhambi kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, mwenye kufunga kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake anafutiwa dhambi zake zote. Asiwe anafunga kiada, kwa sababu watu wanafunga, wapo wanafunga ada kwamba ndo kawaida yetu sisi kufanyaje, kufunga, ikija Ramadhani tunafunga, lakini hawatarajii kupata malipo kutoka kwa Allah, wao wanafunga ada tu. Sasa hichi kitendo cha kwamba unafutiwa dhambi, watu wanafutiwa dhambi kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndo kuzaliwa upya kule. Kwaona hii nafasi na sisi tusiibeze. Nikisema hivi mnanielewa, sio? Tusiibeze hii nafasi ikatupita, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amekula hasara, raghima anfi, amekula hasara mtu ambaye imemjilia Ramadhani na yeye ana afya sahihi, halafu akakosa kufutiwa dhambi, huyu mtu anakuwa amekula hasara sana. Kwa Ramadhani imeletwa kwa ajili kuja kuwafutia watu dhambi. Bwana mmoja, mwanachuoni mmoja anasema hii Ramadhani ilivyo, alitoa mfano wa Nabii Yakubu. Nabii Yakubu alikuwa na watoto wangapi? 12, au sio? Sawa. Katika watoto 12, wale 11 walimfanyia maudhi sana ndugu yao ambaye ni Nabii Yusuf. Ndugu zake 11 walimfanyia maudhi sana ndugu yao Nabii Yusuf. Lakini hatima yake aliwasamehe Yusuf ndugu zake wote wale 11. Lakini pia baadaye walinufaika wale ndugu zake 11 walinufaika kupitia Nabii Yusuf mwenyewe. Kadhalika na sisi mwaka una miezi 12, au sio?
Lakini miezi 11 tumeifanyia mengi mabaya. Sasa huu mwezi huu mmoja katika hiyo 12 unatusamehe madhambi yetu sote sisi, lakini pia tunanufaika nao sisi mwezi huu mmoja. Tunanufaikaje? Tukijikaza kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye kila Ramadhani ikifikia mwisho ndo naye anakuwa anajipanga zaidi. Lakini sisi tuko tofauti, kila Ramadhani ikiwa inamalizika sisi ndo tunapungua nguvu. Hata waswaliji Ramadhani sasa hivi 12, basi umepungua wale wingi wa watu msikitini. Tuko pamoja eh? Mimi wanapenda kutoa mfano mmoja kwa wale watu wa Pemba wanaojua karafuu. Mkarafuu kwanza una chini chini hapa kidogo unachuma, hata ukiwa chini unachuma chuma tu zile, au sio? Unatia kwenye mkoba wako. Lakini baadaye unapanda pale katikati kidogo ndo kunapendeza pendeza, lakini kule juu mwisho kule ndo ziko karafuu zile zilizoiva vizuri, mashada yake yamejaza sana, au sio? Kiasi ukichota matatu mkono umejaa, unatia kwenye pakacha, au sio? Kwanza zimeiva vizuri, tatu mashada yake makubwa, lakini uangalia mziki wake, kuna vitawi vyembamba. Usipoufunga mkarafuu vizuri, pamoja na kule ndo unajaza mara moja, zimeiva za grade 1, lakini ukifanya masiara unafanyaje? Unaanguka chini, au sio? Kadhalika na hii karafuu, hii Ramadhani, kila tunavyoenda kule mwisho ndo matumaini yenyewe yaliko. Sasa ukiharibu mwisho ndo unafeli. Tuko pamoja? Kwa hiyo totally Ramadhani imekuja kufuta dhambi za watu, lakini wale watakaojipanga kiukweli, tuko pamoja? Watakaojipanga kiukweli wakajua hii ni season kama season nyingine, watakuwa wamo. Ila watu wanne wanaweza akakosa hii nafasi ya kufutiwa dhambi, lakini siwasemi sasa hivi, nitakuja kuwasema kesho. Manake mimi niliambiwa shekhe wangu Sheikh Abbas atazungumza saa 3 mpaka saa 4. Mimi niliambiwa nitazungumza saa 4 mpaka saa 5. Ila Sheikh Abbas kaanza saa 4 mpaka saa 5. Sasa mimi kuanza saa 5 mpaka saa 6 naona hofu ya mambo mawili. Kwanza mtayasahau yale yake mazuri, alafu mtakuja shika yangu mie. Lakini pili, tukitoka hapa saa 6 inawezekana ikawa maharage hayajachaguliwa. Sasa naona inshallah tutosheke na haya tuliyoyapata mazuri ya Sheikh Abbas. Allah tujalie tuwe ni wenye kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Kikubwa mimi nilikuwa nasinzia sinzia, maana mimi nalala saa 5 alafu naamka saa 8. Kwa hiyo napata kulala masaa 3 tu, mchana sipati kupunguza usingizi huwa. Sasa nilikuwa nasinzia pale, lakini nilichokiona, nilichokuwa nakipata pata kidogo kidogo ni kwamba Sheikh Abbas alikuwa anatusisitiza tuishi Kiislamu. Tuishi Kiislamu. Lakini sisi 92%, si Waislamu wenyewe tuko 95% tulivyoambiwa, sijui kama ishapungua au imezidi, maana wanazaliwa watu labda ishakuwa 200 sasa hiyo. Imeshuka eh? Haya. Sasa tufanye sijui 50% labda. Kwenye 50%, 45% hatuishi Kiislamu, tunaishi Kiswahili. Lakini tukizingatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anasema al-yawma akmaltu lakum dina wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama, alisema kwamba dini, mfumo, utaratibu, nidhamu ya maisha ambayo Allah kaitaka muishi, ambayo hiyo ndo kanileta kwayo nije nikufahamisheni mnatakiwa muishi hivi, ndo mtapata salama baada ya kuondoka hapa. Atakupokeeni yeye kwa mbwembwe Mola wenu, kwa sababu mmeishi katika ile misingi ambayo yeye anaikubali. Tuko pamoja eh? Sasa alikuwa anamaanisha Mtume kwamba mfumo wa maisha yetu sisi umekamilika. Al-yawma akmaltu lakum dina, maana dini ni discipline, ni utaratibu umekamilika. Sasa kukamilika kwa mfumo wetu sisi wa maisha unakamilikaje? Kukamilika kwa dini yetu sisi, hapo naweza nikauliza hapo mtu akanambia juzuu 30, au sio? Yaani kukamilika kwa dini ni zile juzuu 30 au ni hadithi za Mtume?
Kukamilika kwa dini kwamba kila jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaondoka katika dunia hii, na ndo anatoa agizo kabla hajaondoka kwamba dini imekamilika, kuonesha kila kitu kina utaratibu wa ufanyaji. Nafahamika hapo? Yaani kila jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaliwekea utaratibu, lifanywe hivi. Sasa ukifanya hivyo, wewe ndo unafanya Kiislamu. Na hakuna jambo ambalo limo katika maisha ya mwanadamu likawa halina utaratibu. Sasa huku kufuata utaratibu ndo dini. Jambo hilo hilo unaweza ukalifanya kinyume cha utaratibu likawa si dini, ukapata dhambi baadaye. Kwa mfano tuozeane, niseme swala moja maarufu. Kuna watu wanaitwa wanazini wakifanya jambo fulani, au sio? Lakini kuna watu wanaitwa wamefanya jimai wakifanya jambo hilo hilo. Sijui mnanifahamu hapo. Jambo hili hili likifanywa, kuna watu wanaitwa wamefanya jimai, lakini kuna watu hawa wakifanya wanaambiwa wamefanya zinaa. Jambo hili hili moja. Kwa sababu gani? Hawa wanaofanya jimai wamefanya wakiwa ndani ya ndoa, tena kwa utaratibu. Lakini hawa wanaozini wamefanya jambo lile lile, lakini si kwa utaratibu, au sio? Wanaofanya kinyume na utaratibu wanapata dhambi. Jambo ndo lile lile, na inawezekana huyo anayezini fundi zaidi kuliko huyo aliyeko ndani ya ndoa. Yaani huyu mzinifu huyu anawezekana akawa fundi kweli kweli kwa jambo hili kuliko huyu aliyeko ndani ya ndoa. Lakini bado kwa sababu hakufuata utaratibu wa ufanyaji wa jambo lile, anapata dhambi. Huyu bwege anobutua butua mazali yuko ndani ya utaratibu, yeye analipwa thawabu. Tuko pamoja? Hapa shida nini? Shida ni utaratibu, hakufuata utaratibu, au sio? Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katufahamisha hata unaenda chooni kule unaenda kufanya uchafu kule, au sio? Lakini ukifuata utaratibu wewe unapata thawabu. Tuko pamoja? Unapata thawabu. Sasa ule utaratibu, kulifanya jambo katika utaratibu ndio ibada. Kwa hiyo kila jambo lina utaratibu. Unaweza ukaswali ukakosea utaratibu ukapata dhambi, pamoja na kwamba umeambiwa swala inafuta dhambi, lakini ukilala kiutaratibu, na utaratibu wa kulala upo, unapata thawabu. Kula kuna utaratibu kama alivyosema shekhe hapa, ukila Kiswahili unapata dhambi, na pengine baraka ya chakula chenyewe pia inaweza ikapungua. Maana yake una kampani ya maibilisi unakula nao, au sio? Wewe umekula hujapiga hata bismillah, au sio? Chakula chenyewe pia kinakuwapiza. Unaweza ukala shungu nzima ya ubwabwa, lakini ikawa baraka hakuna ndani ya chakula hicho. Ukaona umekula lakini shibe hakuna, maana umekula na wasaidizi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo tunachotakiwa jamani, tufuate utaratibu wa Uislamu unavyotuongoza ili tufaidike na huu Uislamu. Lakini kwa sababu tumeghafilika, tunaambiwa annasu niyam, watu wamelala hawajielewi, sawa eh? Lakini idha matu intabahu, watapokufa sasa ndo watapokuja zinduka wakatanabahi, kumbe ilikuwa hivi. Lakini watakapotanabahi annadamu, watajuta. Lakini idha nadama la yanfa'u nadamu, watapojuta majuto yao vipi? Hayatowafaa kitu. Sasa tunanasihiana haya ili tusije tukafa ghafla. Maanake kufa ghafla, sisi tumezoea kufa ghafla ni yule mtu akawa hakuumwa, au sio? Kafa hakuumwa ndio tunasema kafa ghafla, au sio? Yule si aliyekufa ghafla, kwa sababu sote tunajua kwamba kullu nafsi dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kufa. Kwa hiyo hakuna kufa ghafla, ila kufa ghafla ni kule kufa ikawa hukujiandaa na kufa. Na kujiandaa na kufa sio kununua sanda ukaika ndani. Kujiandaa na kufa ni kule kufanya ibada. Maana hizi ibada tunazozifanya lengo zikatufai wapi? Akhera, au sio? Sasa akhera kama hujafa huendi. Ili uende akhera ufe ndo uende akhera, ndo ukayakute malipo ya haya uliyoyafanya. Sasa asiyejiandaa na kufa ni huyu asiyefanya ibada, na ndo maana akifa tu anakwenda kujilaumu kule, kumwambia Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fasaddaqa wa kuna minas salihin. Maana anamuona Mungu kama kakurupuka kule kumuua. Sasa huyu ndo aliyekufa ghafla huyo. Lakini we unaswali, unafunga, unafanya yote ya Kiislamu, halafu bado unakufa ghafla, Hakuna kufa ghafla kwa mtu anayefanya ibada, anayekufa ghafla ni asiyefanya ibada. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme hili tu, lakini kesho inshallah Allah akijalia, kama itakuwa ratiba imekwenda kama ilivyopangwa, kwa sababu hii ya leo hivi ilivyotokea pia ndo kheri yenyewe hii, au sio? Hii ndo kheri yake, kwa sababu hatujui shari yake. Sasa hii ndo kheri yake. Kwa vile tutaondoka hapa amani, salama, utulivu, mashallah. Tumuombe kikubwa Allah atulipe kile aliyotuahidi kwa wenye kufanya hili. Maana kila watu wanalipwa kwa mujibu wa lao, sio? Sasa sisi Allah atulipe kwa hili, lakini bishara ishatolewa, sakina, rehma, alafu hapa majina yetu yote ishaorozeshwa, ishapelekwa mbinguni kwa Allah, tusharekodiwa sote, tunajulikana, pasensa ishafanywa, tuko pamoja eh? Lakini kuna miongoni mwa amali ambazo zinamuongezea mtu salio katika akaunti yake ya akhira na kutoa nako, na ndio maana ukakuta aya nyingi zinazungumzia swala, baadaye kuna wa mimma razaqnakum yunfiquna, au sio? Vitu kama hivyo. Swala inafuatana na hizi ibada zote, ndugu zangu, zina kafara. Swala ina kafara ya kutoa, au sio? Kitajwa swala, wa mimma razaqnakum, au sio? Lakini ikitajwa hija, kama hujachinja kule vipi? Bado hujatimiza, au sio? Kwa hiyo mpaka zaka ina, lakini funga nayo tunayo hii funga pia kafara yake nini? Zakatul fitri, au sio? Kwa ibada zote zina kafara ya kutoa hizi. Kwa hiyo inshallah tena tumeambiwa tutoe kwa mambo mawili hapa eh? Tumeambiwa kwanza ndo kama hivyo, shekhe kesho ukimwita kama hukumpa hata nauli anakuja, lakini ukimpa nauli kidogo ile inaonesha umoja, mshikamano. Lakini ukiwa hukumpa hata nauli, maanake sasa na mtu kuja nyumbani kwako alafu wanaondoka, usimsindikize hata hatua mbili, anatafsiri nini? Hukuridhishwa na ule ujo wake mfano, au sio? Lakini ukimsindikiza, ukimtoa kidogo, anajisikia raha kidogo, na kule mnamalizia mazungumzo. Kwa hiyo akija shehe ukimpa nauli, anaonesha kwamba yeye anahisi kwamba mmemthamini. Kwa hiyo kesho mkimwambia aje vipi, mapema anakuja. Pengine leo kachelewa, alikuwa hana nauli mfano, lakini tuko pamoja eh? Kwa hiyo hilo moja, lakini la pili tumeambiwa kuna mwenzetu hapa tumepata mgeni katika Uislamu, na sio mgeni, kaelewa tu, alikuwa hajaelewa akashaelewa, kwa sababu watu wote tumeambiwa kullu maulud yuladu ala alfitra, watu wote wameumbwa kwa Uislamu. Mungu hajaumba mtu Mkristo. Uislamu, Ukristo umekuja kutengenezwa tu hapa hapa duniani, au sio? Uislamu umetengezwa, ule Ukristo umetengezwa tu, sawa. Kwa hiyo kaelewa sasa, na nasikia pia tunaye kwenye mtaa huu. Kwa hiyo huyu tunatakiwa tumlee. Tunamleaje? Tumwangalie zile shida zake, halafu tuwe na karibu naye, lakini pia tumsomeshe, tumsogeze katika elimu, ili na yeye ule Uislamu aujue, asije akafika pahala ikaonekana kama kwamba kumbe huo Uislamu wenyewe nao ni hivyo. Tuko pamoja eh? Lakini jambo la pili ambalo hili tutaweza tukalifanya hata kesho, kuna jumuiya ya Jukuwaza, jumuiya ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii. Wanatembea hospitali pale, wanaangalia wagonjwa. Kuna mgonjwa mwingine akuwa na cheti kina siku tatu akijapata dawa, au sio? Kwa hiyo wale jamaa wanawasaidia wale wagonjwa katika hali kama hizo. Lakini wao kama wao, mimi nikiwemo katika hiyo jumuiya, niseme tu sisi kama sisi uwezo wa kuwahudumia hatuna, isipokuwa tunasaidiwa na watu kama hivi. Tunawapa ripoti hiyo, basi baadaye wanachangia kile kinachopatikana kinakusanywa. Basi hata ile siku ya sikukuu tunaenda kutembea kwenye odi, tunaachilia kwenye bahasha hata shilingi 3,000 3,000 4,000 4, nao wanajisikia faraja kidogo, sio? Na hii hali inaweza ikamkuta ndugu yako, dada yako, wewe siku moja, isikupate wewe katika familia yako, lakini utakuwa umemsaidia nani? Muislamu mwenzio kule hospitali, au sio? Inshallah. Kwa hiyo kama hali inaturuhusu, leo tutakuwa tuna michango miwili ya ndugu yetu huyo na shekhe ama, lakini kesho inshallah tukija tuje kwa ajili ya mchango wa ndugu zetu walioko hospitali pia nao tujiakibize kabisa eh? Unapotoa sadaka unaongeza salio kwenye akaunti yako, ile sio ya mtu bali ni yako wewe mwenyewe. Tuko pamoja eh? Kwa kesho ukija kwenye mhadhara, lakini usije ukakosa kuja kwa sababu ukaona labda huu mhadhara ni kwa pesa. Hiyo ni lako wewe mwenyewe. Tuko pamoja eh? Ukiwa nayo ichukue uje utoe kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Huna, njoo usikilize mawaidha. Tuko pamoja eh? Mpaka hapa niseme alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tuadhibna fa innaka alaina qadir wa tufbina fima jarat bil maqadir.
Innaka ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najina mimman nakhaf bi fadlika latif innaka ala kulli shay'in qadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin. Alhamdulillahi.